Machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu uliopita yaliathiri taifa lote kwa jumla. Hata hivyo, kati ya wote waliathiriwa, Mzee Bernard Oringa Ndege huenda akawa ndiye aliathirika zaidi. Alipoteza jamaa 9 wa familia yake, wake zake wawili na watoto, baada yao kuteketezwa wakiwa katika nyumba yao mjini Naivasha alfajiri 1 Januari mwaka 2008. Mzee Ndege wa miaka 54 alishuhudia jamaa zake wakiteketezwa hadi kufa baada ya yeye kuponea kifo kwa tundu la sindano. Amekuwa na machungu mengi, huku kwake mazungumzo ya uwiano na haki yakisalia kuwa ndoto tu.
Vile moto ilianza kuwaka, mimi sikujua kama watu yangu au baadhi ambaye tuliishi kwa hiyo ploti walikuwa ndani.
Wengi walipoteza wapendwa wao na kulemazwa maishani. Na Mzee Ndege alikuwa mvuvi katika ziwa Victoria kwa zaidi ya miaka 30 kabla ya mkasa huo. Akarejea alikozaliwa kijiji cha Kubala, kaunti ya Homa Bay, ambako anaendelea kutegemea wasamaria wema hadi sasa. Anasema kwamba serikali haijatia juhudi zozote kumrahisishia maisha licha ya kuwa alipoteza vyote alivyotolea jasho maisha yake yote, kando na kuhakikisha amepata haki.
Serikali tujatumie mi kitu tangu mimi nipate ajali kama hayo.
Huku serikali ikisisitiza uwiano na mahakama maalum kushughulikia washukiwa wakuu wa ghasia za baada ya uchaguzi, waathiriwa wanaoendelea kuishi na ishara za yaliyowakumba wanahisi kwamba haki imechelewa. Na huku hali za kimaisha za wengi zikisalia kuwa si hali, Mzee Ndege anasema uwiano wa kati ya jamii moja na nyingine zilizoaminika kuelekezeana uhasama dhidi ya jamii nyingine utasalia kuwa ndoto tu. Na sasa huku washukiwa wakuu wakisubiriwa kuwasili mbele ya mahakama ya Hague kufunguliwa mashtaka, inasubiriwa kuonekana iwapo matokeo ya kesi hiyo inayowasilishwa na Moreno Ocampo yatawaletea afueni waathiriwa. Damaris Kitavi, KTN Leo.